Kizazi Changu Kitaniangamiza. Mtunzi John Donatus. Sikuwahi kulidondosha chozi langu, chozi ambalo lilidondoka kama mvua ya masika, chozi ambalo lilitiririka mashavuni mwangu mpaka mdomoni. Naam, hii ni aina ya chozi. Ungana nami John Donatus katika simulizi hii mpya ya Kizazi Changu Kitaniangamiza. Usisite kutembelea katika chaneli yangu ya YouTube na kusubscribe kwa Story Kemkem. Pia nipate kwa WhatsApp, Facebook pamoja na Instagram. Pia waweza kunipata kwa namba ya simu ya mkononi ya 0757 065155. Kizazi Changu Kitaniangamiza. Mimi sikuwahi kumwelewa mama yangu pale alipokuwa akisema kauli hiyo mbele yetu tukiwa tunakula viazi vya kuchoma. Mama yangu nirehemu mimi. Mimi mwanao sikujua na nilikosa elimu thabiti, nikaingiwa na kile nilichokiona kama maamuzi sahihi. Kumbe ilikuwa ni tamaa iliyokuwa ikinishawishi. Kweli msanii mmoja aliwahi kuimba kuwa pigana upate chako, na tajiri mmoja aliwahi kuandika katika gari lake, moyo tulia, mjini kuna vya watu. Nilipoziona hizo kauli sikuweza kuzitathmini na kuzielewa, la hasha, nilizipuuza. Ni tamaa yangu, ni upuuzi wangu na ni uzembe wangu. Mama na baba, wazazi wangu, nirehemu mimi. Mungu wangu, najua nimekosa, lakini sistahili kusamehewa, lakini kwa huruma yako tu. Nakulaumu sana rafiki yangu Mikaeli, umenifanya kumuua mama yangu kwa tamaa yangu ya mali, na ni miezi 3 sasa toka niutoe uhai wa wazazi wangu. Nakumbuka sana ndugu msikilizaji, wakati nikiwa nawaza juu ya maisha, siku moja nilikuwa na mawazo mengi ambayo sikuweza kuyafumbua. Nilipigiwa simu na kijana ambaye alikuwa rafiki yangu Mikaeli, huku akihimiza nifike mjini katika eneo la kazi, huku akinitumia nauli ya kutoka kule kijijini kwetu Kaliua mpaka Tukuyu Mbeya, ambako ndiko alikokuwa akifanya kazi zake kama tajiri mkubwa. Bila kufikiri, bila kupokea ushauri, bila kumwaga mpenzi wangu Neema, nilikwea basi kutoka Kaliua mpaka katika jiji la Wanyakyusa na wasio Wanyakyusa, walio wengi wakiwa ni Wazambia ambao hufanya shughuli zao za biashara kupitia wilaya Tunduma. Mapokezi yalikuwa mazuri sana wakati, wala sikuamini kama maisha ya Mikaeli yanasadifu halisia wa mali alizokuwa nazo. Sikutaka kumuuliza maana ningetengeneza chokochoko zisizo na tija, lakini kwa akili yangu nilihisi kuwa atakuwa anajihusisha na biashara fulani ambayo nilikuwa sifahamu, bali nilikuwa natabiri tu. Johnson, kunywa juisi, mbona kama una wasiwasi? Alicheka kwa kicheko cha kejeli na dhihaka ndani yake, kisha kaendelea. Johnson, you know, ni siku nyingi kidogo bila kuonana toka tumalize chuo. Nilijibu ndio ndio, huku nikimtazama usoni, macho yake yakipepesa pepesa ishara ya kuashiria kutojiamini. Najua tulipitia changamoto nyingi katika kusoma, tulishinda njaa, tuliyafanya maandazi kuwa mlo wa usiku. Kunywa soda usiogope, alidokeza. Usijali, nitakunywa blow, nilimjibu kwa hofu. Kisha Mikaeli akaendelea kuteta. Sasa nimefanikiwa kutoka katika hali ile.
Na nimekuita ili na wewe uweze kuwa kama mimi. Je, upo tayari? Aliniuliza swali hilo huku akijishushia juisi ya embe. Nilikaa kimya kidogo, baadaye nikafungua kinywa kwa wasiwasi kwa kumuuliza swali, sasa nitawezaje kuwa kama wewe kwa wepesi huu usemao? Alicheka kinafiki, kicheko kisichokuwa na mwisho, kicheko ambacho mawimbi yake yalijirudia ndani ya jengo lake. Jengo ambalo lilikuwa ni kubwa na taa ambazo zilikuwa zinawaka muda wote. Ah, usiwe na shaka, nothing is possible. Kuna mgeni wangu utaongea naye atakupa maelekezo. Kwa hiyo matter is just you kuwa na utayari. Okay? Okay, nadhani haina shida. Jioni mpaka usiku naingia, sikuweza kushuhudia ujio wa mgeni yeyote pale nyumbani. Hofu ikaanza kutanda, nikakumbuka kauli ya marehemu shangazi yangu kuwa usimwamini mtu yeyote katika dunia hii. Nikaingiwa na wasiwasi, lakini nikaona ni vema ili niweze kutoroka pale, na nilivyojaribu kuchungulia ama kutizama palipokuwa na mlango, hapakuwa na mlango, bali palikuwa na ukuta. Palipokuwa na dirisha, hapakuwa na dirisha tena, bali ukuta. Ngoma za kiasili zilisikika nyumba nzima, ijapokuwa wacheza ngoma walikuwa hawaonekani, na hakika ilikuwa miujiza. Nilimshuhudia mke wa Mikaeli akileta chakula cha usiku ambacho nilikifananisha na vidonge vya kichwa, maana licha ya kuwa kitamu, lakini nilihisi kuwa kichungu kwa wasiwasi niliokuwa nimegubikwa. Yes. Baada ya mlo huo, mpenzi msikilizaji, ndipo nilipoongozwa na yule bwana katika chumba maalum cha giza, special dark room, ambapo nilihimizwa kuingia ndani, ndiko mgeni alikokuwa amenisubiria. Niliuliza, maana tayari nilikuwa nimekwisha kusarenda, liwalo na liwe, ama kupona ama kufa. Sasa mgeni anakaeje huko kwenye giza? Toa upumbavu wako hapa, unauliza swali gani? Alinijibu kwa kufoka. Mara sauti ya kunguruma ilisikika huku Mikaeli akitoweka. Kijana, acha mzozo, just calm down. Sitaki kusema kilichoendelea, lakini hiki ndicho kilichonifanya nijinyonge, maana naona sina thamani katika uso wa dunia hii, maana sina ndugu zaidi ya wazazi wa kunizaa. Najua ni dhambi kukatiza uhai wa mtu, hata kujinyonga pia nayo ni dhambi. Niwaombe wengine, kamwe msifuate njia za wengine waliofanikiwa, bali na waasa, maana mimi sikujua. Tafuteni kwa nguvu na jasho lenu, na Mungu atawabariki. Rizikeni kwa kile mnachokipata. Hakika nimekosa mbele ya wazazi, nimekosa mbele yenu na mbele ya Muumba. Poleni ambao mmeshika tama na kusikitika. Kamwe sistahili kusamehewa. Ni mimi Johnson, ninaomba Mikaeli akamatwe. Namalizia kwa kusema maamuzi yangu kifo changu. Hiki ndicho alichokiandika marehemu kabla ya kujinyonga. Hivyo haina budi mwili huu kuzikwa na sheria kali zichukuliwe dhidi ya Mikaeli. Sanjari na hilo, ndugu wananchi, chukueni tahadhari za kuepuka tamaa na mwepuke kujichukulia sheria mkononi.
Alisema kamanda wa polisi. Naam, ulikuwa nami mtunzi John Donatus. Waweza kunipata YouTube, Facebook, Instagram pamoja na WhatsApp. Pia simulizi hii imekujia kwa msaada wa Ima Graphics, Ima the Boy. Unaweza kumpata kwa namba zake za WhatsApp, Instagram au kwa namba yake ya simu ya mkono ya 0622181349, namba 0622181349 na mwisho ni 9. Huyu si mwingine bali huyu ni designer pale jijini Dodoma.